Mimi naitwa Askofu Bazili Kashumba kutokea Arusha. Ningependa kutoa mashauri kadha wa kadha kwa Mheshimiwa Rais, rais mwenye hekima na busara. Kanisa ni nyumba ya Mungu na msikiti ni nyumba ya Mungu. Ni mahali ambako sisi ambao tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu tunakwenda kumwabudu Mungu kupitia kwenye madhabahu iliyoko kanisani au iliyoko msikitini. Ndani ya nyumba ya Mungu kuna madhabahu mle ndani, mahali ambako sisi tunakwenda kukutana na Mungu na kumwabudu Mungu, na tunapeleka hoja zetu kwa Mungu, na Mungu na yeye sisi anatupa majibu yetu. Ndio maana huwezi kuona ng'ombe anakwenda kanisani au mbuzi anakwenda kanisani au msikitini. Kwa maana hiyo sasa, nakuomba sana Mheshimiwa Rais, kwa hekima zako na busara zako ambazo nina uhakika umezipata msikitini, umelelewa msikitini, ulikuwa unakwenda msikitini ukafundishwa hizo busara ulizonazo, huo uvumilivu ulionao umeupata kutokea msikitini ambao kuna madhabahu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba Mheshimiwa Rais, fungua kanisa la Ufufuo na Uzima ili watu waendelee kukutana na Mungu. Manake unapowazuia watu wasiende kanisani, umewazuia watu wasikutane na Mungu wao. Mungu ndo chanzo cha uhai, Mungu ndo chanzo cha afya, Mungu ndo chanzo cha uzima, Mungu ndiye aliyekuweka kwenye mamlaka ulionayo. Hiyo mamlaka ulionayo umepewa na Mungu. Na Mungu huyu ili ashuke lazima apitie madhabahuni ndani ya kanisa au ndani ya msikiti. Kwa hiyo nakuomba sana Mheshimiwa Rais, waza mara mbili, lifungue kanisa watu waendelee kumwabudu Mungu. Asante Mheshimiwa Rais, najua umenielewa na utalitekeleza kwa haraka. Jambo hili linaweza kukuletea madhara. Mungu haonekani. Tumeona kwenye Biblia na kwenye Qur'ani watu waliokwenda kinyume na maagizo ya Mungu walipata madhara. Sasa usiingie kwenye madhara hayo Mheshimiwa Rais. Kwa nakuomba very soon fungua kanisa la Ufufuo na Uzima, watu waendelee kumwabudu Mungu. Asante sana Mheshimiwa Rais.